Serikali ya Kenya tumetoa 1.9 billion ya maji ambayo tutatoa maji kutoka huko Elgeyo Marakwet ikuje mpaka ifike hapa Ziwa, ikuje mpaka hapa Moi's Bridge. Alafu hii maji itakunywa na watu wa Kakamega, itakunywa na watu ya Uasin Gishu na itakunywa na watu wa Trans Nzoia. Watu 104,000 watakunywa hii maji. Nyinyi mnanielewa? 23,000 households are going to benefit from this water. Na mimi nimekuja kuanzisha hii maji na nitarudi hapa next year wakati hii project itakuwa imekuwa complete. Mwaka gani? Waziri yuko hapa. Wewe waziri wangu umesikia. Mimi narudi hapa Eric next year kuja kufungua hii maji. Wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Na tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuuza shamba yake, bila ya kuuza ng'ombe yake, bila ya kuuza mali yake, alipiwe na bima ya afya ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Ni kweli ama si kweli? Si SHA ndio hii tume roll out. Na tumesema kila mwananchi ajisajili. Sio hata kama huna pesa wewe ujiandikishe. Sisi tutapima mambo yako, kama huna pesa tutakulipia. Mko tayari? Mumeanza kujisajili? Hebu nione watu wamejisajili kwa SHA nione. Ala! Yaani mko rada kiasi hii? Asalala. Eh? Yaani mko chonjo? Kumbe nyinyi ni kati ya wale watu milioni 17,400,000 wamejisajili. Eh? Mko tayari? Sasa mimi nataka niwahakikishie hii mpango itafaulu. Kuna watu hapo mbele walikuwa wanapingana na sisi, wanasema sijui nini, wanasema sijui nini, lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba hii mpango tumeikalia miaka 2, tumepitisha sheria 4, wananchi ndio hawa, na tayari imeanza kuonekana kwa ushuhuda ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi. Inafanya haifanyi kazi? Si inafanya kazi? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie vile niliwaahidi ya kwamba we are going to have a comprehensive universal health coverage that is going to make sure that every citizen of Kenya, irrespective of whether they have a job or they don't, irrespective of whether they have the ability or they don't, that all of us are going to benefit from a healthcare framework that is going to leave no Kenyan behind. Tunaelewana jameni? Na mimi nashukuru county governments both ya Uasin Gishu na ya hapa Kakamega, wametusaidia, tunafanya kazi na wao mambo ya community health promoters. Na community health promoters, si ndio hata wengine wako hapa, si ndio? Wanashirikisha mambo ya SHA na mambo ya matibabu kutoka kule mashinani. Tukisonga mbele, mnasema tutembee pamoja ama mnasema tutengane? Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Ndio nimesema mimi nitaunganisha Kenya yote bila ya mipaka ya kabila, bila ya mambo ya dini, bila ya mambo ya mirengo, kwa sababu pamoja ndio tunaweza kupeleka Kenya mbele, tukiungana na tukishirikiana. Kwa hivyo mnakubali tuungane, sio? Si mnaona Governor Barasa yuko hapa? Si mnaona Governor Koti Moja yuko hapa? Si Senator wa ng'ambo ile Bwana Boni Khalwale yuko? Si Senator wa ng'ambo hii yuko? Si wabunge wote wako? Si sisi wote ni timu moja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana wanasema tuendelee. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu watu wa Kenya, maneno ya siasa ya 2027 mambo yake bado. Wangoje, maneno ni mbichi, bado mambo. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu tumepatiwa kazi na wananchi. Ile kazi ambayo mimi napanga, maneno ya elimu ya watoto wetu, maneno ya kilimo ya wakulima, maneno ya matibabu, Kuunganisha stima, kusukuma barabara, na mimi nitakuwa na scorecard yangu 2027. Mimi na challenge wale wengine watafute scorecard yao. Wasimangamange hapa watakuja kukwama. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Sijui kama unafikiri unaweza kuja kuuzia hawa watu wananchi fitina. Ati oh, ilienda ikarudi ikaenda kondo. Wananchi wamechanuka nani? Wanajua what they want. Sijui kama tunaelewana. Mimi niulize nyinyi watu wa hapa Moi's Bridge. Mambo ya stima inasonga mbele ama isongi mbele? Mambo ya kilimo inasonga mbele ama isongi mbele? Walimu tumewaajiri hatujawaajiri? Bei ya mbolea tumepunguza hatujapunguza? Mambo ya universal health coverage inasonga ama haisongi? Maneno ile tuliweka ya mambo ya housing inasonga ama haisongi? Maneno ya market inasonga ama haisongi? Nyinyi wengine mjipange yenu, mtakuja kusema ni gani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja?
Nyinyi watu ya Uasin Gishu mumetuangusha kidogo. Mnajua Mheshimiwa Rais mlinipatia kazi ya Senate, akanipatia mamlaka kuwa chairman ya afya. Lakini katika registration hata Elgeyo Marakwet imetushinda. Katika registration huko Nyeri imetushinda. Sasa sisi kazi yetu ni kusikia uvumi, tunadanganywa hii SHA ifanye kazi. Wewe unafuata mtu, wewe unajua utakuwa mgonjwa siku gani? Lazima tu register kwa SHA ama namna gani? Na mimi najua watu wako na hangover ya NHIF. Wamama walikuwa nasema Your Excellency ati NHIF ilikuwa nalinda mama. Nikauliza hawa, nani alikuwa analinda mzee? Hii mabwana yenu kwa manyumba nani alikuwa analinda? Hii serikali ya president imesema linda mama, linda baba, linda mtoto, linda kila Mkenya. Ama.
President wetu, mi nilikuwa hapa kutoka asubuhi na hao wananchi, na sisi tumekuja kusema asante, wanakupenda sana. Tumesimama hapa tukajifunza maneno ya SHA, tumesema maneno ya kujiandikisha na vijana ya watoto ya kuhakikisha watoto wa apply funding model. So hapa tunashukuru sana watu hapa, maji imetusumbua miaka mingi, lakini leo tumesema asante kwa sababu ya hiyo maji. So asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Si tumekuja kuzindua maneno ya maji. Si mnajua wale wakora wa mtandao kule Nairobi wanapiga kelele, wanasema sijui Ruto must go, sijui nini nini nini. Si mlisikia niliambia hawa jana waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje? Si mnajua wale wanajifanya wanafikirianga lazima wao tu ndio waongoze inji. Hapana, hata Mluya anaweza ongoza, hata Mturukana anaweza ongoza. Mkenya yote ako na uwezo ya kuongoza. Si hata mimi mtanipatia rais kwingine?